Na mtazamaji, baada ya mapumziko ya siku kadhaa, hatimaye William Samoei Ruto ameamua kuingia ground tena ili kuendelea na ziara zake za kisiasa za maendeleo na kuendelea kutetea ajenda za two term, ajenda za UDA. Siku ya leo William Samoei Ruto pamoja na viongozi wengine ndani ya serikali ya Kenya Kwanza amefika kule Taita Taveta County ambako amezuru maeneo bunge kadhaa, na tunapozungumza sasa hivi bado William Samoei Ruto anaendelea kukamilisha ziara zake za siku ya kwanza kule Taita Taveta County. Lakini je, mambo kwa ground yako namna gani? Ndio niko hapa mtazamaji wangu ili nikufahamishe kwa kiundani yale ambayo yamemkumba William Samoei Ruto kule Taita Taveta. Je, mambo kwa ground ni one term ama ni two term? Kabla sijaendelea kukuelimisha kwa kiundani mtazamaji wangu, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, William Samoei Ruto kwa mara nyingine ameamua kuingia ground ili kuendelea kuuza sera za serikali ya Kenya Kwanza, kuendelea kuwapanga wananchi na kuendelea kuwafanyia maendeleo. Na siku ya leo watazamaji wangu, sijui wewe kama ulikuwa kule Voi, kama umeweza kukutana na William Samoei Ruto, ni mambo mangapi ambayo ameweza kupanga kuwafanyia na ni miradi ngapi ambayo ameweza kuzindua? Kwa sababu kama ilivyo kawaida ya William Samoei Ruto, wakati anaingia ground lazima atenge, lazima apange, lazima mabilioni ya pesa yawekwe kwa ajili ya maendeleo. Sasa wewe mtazamaji wangu, sijui kama ulikuwa pale ground leo, ni mangapi ambayo William Samoei Ruto ameweza kuwa promise na kuahidi kuwafanyia kabla ya mwaka wa 2027. Kile ambacho nimeweza kuona mtazamaji wangu ni kwamba William Samoei Ruto amesema kwamba atakuwa anafufua ile reli ama railways kutoka Taveta mpaka pale Voi, reli ambayo imekuwa haifanyi kazi kwa kipindi kirefu. Ni baadhi ya miradi ambayo ameenda kuzindua siku ya leo, na kwa hivyo kuna mabadiliko kadhaa ambayo yatakuwa yanatarajiwa, lakini je, yatachukua muda gani? Je, yamekuja tu kuanzishwa na yalemae ama ni mambo ambayo yatakuwa yanaendelea? Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu aweze kujionea kwanza kabisa vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa kule Voi, kule Taita Taveta County. Wananchi je, wako na furaha kweli? Wana shangwe na kumpokelea William Samoei Ruto na zile mbwembwe kama vile ambavyo walikuwa wanafanya hapo awali. Hizi sio ngome za UDA sana, ni ngome za upinzani, tunaweza kusema kwamba ni ngome za ODM pamoja na the United Opposition. Lakini William Samoei Ruto anaendelea kujaribu, lakini kuna mambo ya aibu ambayo yamemkumba na nataka wewe mwenyewe uweze kujionea mtazamaji wangu. Lakini kwanza nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kwa wale majamaa, kuna mtu hapo ako na track record yoyote ya kufanya kazi yoyote pale? Kwa hiyo majamaa, kuna mtu ako na track record ya kufanya kazi mahali popote hapa? Hawajachangia kanisa, hawajajenga shule, hawajui hospitali, hawajui soko, hawajui stadium, hawajui stima. Yao ni fitina, yao ni ukabila, yao ni chuki, kuitana majina na mambo ya sarakasi. Hawa watu tutawamalizia asubuhi na mapema na hawa wa Kenya. Ama mnasemaje watu wa Taita Taveta County? Ama mnasemaje? Si nyinyi ndio mtapanga? Wale majamaa nimejaribu kuwauliza nyinyi, wacheni ukabila, wacheni chuki, wacheni ubaguzi, wacheni matusi. Hawa wa Kenya wanataka kujua sera yenu ni gani, mpango yenu ni gani, maono yenu ni gani, ajenda yenu ni gani. Lakini wale majamaa wamesema hawana sera, ati shida yao ni William Ruto. Sasa mimi nataka niwaambie my friends, William Ruto ni jina ya mtu, sio sera, sio nini. Ama namna gani watu wa Voi? Wale majamaa hawana track record, hawana vision, hawana mpango, hawana sera. Kumbe mnajua ati wale jamaa sera hawana, mpango, ajenda, maono na sera, hata akili. Salala ala. Kumbe mnawajua wale jamaa, ati maono, ati mpango, Ati sera, ati ajenda, hata akili. Wale ni watu wa kushindana na mimi kweli mkipima? Hao watu jameni. Jameni, watu wa hapa Taita Taveta, ndugu zangu watu wa Voi, mimi nawaomba kwa unyenyekevu. Biblia inatufundisha umoja ni nini? Umoja ni nini? Ndio niliamua ya kwamba tunatengeneza serikali ya broad based, ile ya kuunganisha Wakenya wote. Tulikuwa mirengo tofauti tofauti, lakini kwa mapenzi ya Mungu na kwa makusudi ambayo tuko nayo, kwa sababu ya kutaka kuwaweka Wakenya wote pamoja, tukatengeneza serikali ya broad based, ndio tuondoe chuki, tuondoe ukabila, tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi, tuwaunganishe Wakenya wote, kwa sababu umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Wangapi wanasema tuungane jameni? Taita Taveta tuungane. Tuungane ama tutengane? Wangapi wanasema
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo kule Taita Taveta County. William Samoei Ruto ameendelea kuwapanga na kikubwa zaidi ameendelea kuwaonya wale viongozi wa the United Opposition ambao anasema ya kwamba hawana agenda, hawana mpango, na kwa hivyo 2027 atawapeleka nyumbani mapema, yani atakuwa amewashinda. Kuna jambo moja ambalo William Samoei Ruto amekuwa akilizungumzia mara kwa mara, anaulizia hawa United Opposition wamewafanyia wananchi nini, ajenda yao ni gani, track record yao ni gani? Kwa sababu yeye William Samoei Ruto ako kwa serikali, amekuwa akifanya jambo moja anafanya lingine, ameanzisha affordable housing, amekuwa akizindua mabarabara tofauti hapa nchini Kenya. Sasa swali kubwa kwa the United Opposition, anawauliza nyinyi ajenda yenu ni gani? Kwa sababu wakiulizwa wanasema ajenda yao ya kwanza ni William Samoei Ruto must go, Kasongo must go, lazima akuwe one term president. So watazamaji wangu, William Samoei Ruto ako na maswali mengi kwa the United Opposition kwa sababu ameshindwa kabisa, amewashindwa, bado hawajatokeza ajenda zao, lakini kwa sasa hivi wakienda ground unaona ya kwamba wimbo ni one term, wimbo ni William Samoei Ruto must go. Kwa kweli watazamaji wangu, kama kuna rais ambaye amekuja kukumbana na kipindi kigumu katika utawala wake wa kwanza, katika yani muhula wake wa kwanza kama rais hapa nchini Kenya ni William Samoei Ruto, na mambo yanazidi kuchemka kila uchao. Unaona ya kwamba upinzani unazidi kupata nguvu, unazidi kuungana ili kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani pale mwaka wa 2027. Sasa swali kubwa ni je, mtazamaji wangu, sijui wewe kwa maoni yako unaona kweli hii United Opposition ambayo inaongozwa na Rigathi Gachagua sasa hivi iko na uwezo wa kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027? Na wewe kijana wa Gen Z, wewe Mkenya, je, uko kadi? Kwa sababu wale wenzetu tuko kadi, na wewe kwa upande wako sijui kama uko kadi. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.